Mamlaka ya kiungu juu ya muamini. Bwana, ninakushukuru, asante kwa wakati huu ambao umetukusanya kama vifaranga vyako. Hakika Bwana Yesu, tunakusihi ukaseme na sisi, ukasikie sauti zetu tutakapoanza kuomba, na ibada nzima hii tunaweka mikononi mwako, ukanitumie pia kama chombo chako kufikisha haya, pia ukafungue masikio yetu ya rohoni tukapate kupokea yote yale ambayo Kristo umetaka tuyapokee siku ya leo kwa utukufu na nguvu zako. Amen. Sema amina. Amen. Mamlaka ya kiungu juu ya muamini. Yoyote ambaye umejiungamanisha na madhabahu hii siku ya leo, nataka nikuelekeze ama nikufundishe mamlaka ya kiungu juu yako. Yaani wewe kama muamini una mamlaka ya kiungu juu yako. Wewe kama mtu uliyempokea Kristo na kumkubali na kumwamini, una mamlaka ya kiungu juu yako. So nataka nikwambie kwamba usijichukulie poa. Yaani wewe mwana Nation ambaye umekubali kuwa mahali hapa kwa masaa matatu kwa ajili ya kuomba siku ya leo, usijichukulie poa. Una mamlaka ya kiungu juu yako. Haleluya. Tusome kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na kuendelea. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na kuendelea. Inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, sikia, sikia, kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, na kwa utukufu wa Mungu Baba. Narudia mstari wa 9 nusu hapo. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo japokuwa alikuwa na asili ya ubinadamu, na wakati huo huo akawa na asili ya uungu, maandiko yanasema kwamba alinyenyekea, akajifanya kwamba hana utukufu mfano wa mwanadamu. Biblia haishii hapo, inasema sasa mamlaka ambayo Yesu Kristo alipewa baada ya kuonekana kuwa na asili ya wanadamu, Mungu akamkirimia jina lipitalo kila jina. Ukisoma mstari wa 10 na wa 10 inasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. So unaona hapo Yesu Kristo anaanza kupewa mamlaka, kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vitu vya nchi chini nchini, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. So tunaona hapa kwamba Yesu Kristo alipewa mamlaka, mamlaka ambayo yalimsaidia katika utumishi. Anasema kwa jina la Yesu, alafu wanaelezea mamlaka ambayo hilo jina limepewa. So wewe ambaye umeliamini jina la Yesu, Umemwamini Yesu, usikae kinyonge, usikae kizembe, ujue ya kwamba jina ulilobeba limekirimiwa ukuu, limekirimiwa nguvu. Jina la Yesu ulilokuwa nalo lina nguvu kuliko kila kitu. Maandiko yanasema kwamba jina la Yesu alilokirimiwa limepewa mamlaka mbinguni. Maana yake kwa jina la Yesu unaweza kuamrisha vitu vilivyo mbinguni na vikakutii. Sio Yesu, wewe. Yaani kwa jina la Yesu wewe ambaye uko mahali hapa unaweza kuamrisha vitu vya mbinguni vikakutii. Kwa jina la Yesu wewe uliyeko hapa unaweza kuamrisha vitu vya duniani vikakutii. Kwa jina la Yesu wewe ulioko hapa unaweza kuamrisha vitu vya chini, anasema nchini chini, yani huko kuzimu vikakutii. So kuanzia mbinguni, duniani na ardhini akaapo shetani, jina la Yesu lina nguvu, lina uwezo, lina mamlaka. Na mamlaka yote hayo wamepewa watoto wa Kristo, watoto ambao wamemwamini Kristo. Hivyo wewe ambaye umemwamini Kristo ujue ya kwamba una mamlaka yote ya jina la Kristo. Yaani ni kama vile nikisema kwamba Rosina Valentine, manake Rosina ni mtoto, Valentine huyu ni baba, si ndio? So huyu Valentine akiwa ana mamlaka, manake ni nini? Mamlaka haya sio ya Valentine peke yake, na huyu Rosina ana uwezo wa kuyatumia mamlaka ya Valentine. Valentine akiwa ni mkuu katika jamii yao, mtoto huyu Rosina pia anaweza akatumia ukuu wa baba yake kuamrisha vitu katika eneo hilo. So nataka kukwambia usiku wa leo kwamba usikae kinyonge, una mamlaka ya kimungu ndani yako. Achana na walokole ambao hawajui nafasi zao. Kuanzia usiku wa leo ukatambue nafasi yako ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, kwamba wewe sio mtu mnyonge. Una mamlaka mbinguni, una mamlaka duniani, una mamlaka chini katika ardhi akaapo shetani. Yaani ukisema neno mbingu zinasikia. Anasema kwa jina la Yesu kila ulimi utakiri, kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Tafsiri ya kwamba umebeba mamlaka yaliyo makuu. Yaani ukisema kwa jina la Yesu mbingu zinakaa zinasikiliza, anasema nini mwanaume? Ukisema kwa jina la Yesu duniani wanakaa wanasema anasubiri, anasema nini? Ukisema kwa jina la Yesu na kuzimu inasikiliza, unasema nini? Ai, mamlaka uliokuwa nayo ni makubwa. We lazima ujue nafasi yako. Jua nafasi yako Mkristo, jua nafasi yako dada, jua nafasi yako ndugu yangu. Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema kwamba tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Kai, haya ni mamlaka ambayo mtoto wa Mungu umepewa. Umepewa amri za kukanyaga nyoka na nge. Ukizungumzia nyoka na nge, hatuzungumzia hao unaowajua wewe, tunazungumzia shetani, mapepo wake na kila kitu ambacho kinakunyimaga usingizi, kinakutishiaga, kinakukosesha amani, kinakukosesha furaha. Mungu anasema nimekupa uwezo wa kuvikanyaga hivyo vyote. So ni swala la wewe kutambua nafasi yako. We una mamlaka zaidi ya mashetani. Subiri nikwambie leo usiku wa ndugu yangu, katika viumbe vyote vilivyoumbwa duniani, mwanadamu ndiyo kiumbe pekee ambacho kiliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. We, hakuna chochote ambacho kiliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu zaidi yako wewe mwanadamu ambaye uko hapa wanisikiliza, lo, wanisikia. So wewe usiwe mtu wa kujikatia tamaa, maana wewe ni sura na mfano wa Mungu. Yaani wewe ambaye uko hapa ni sura, una mamlaka ya kimungu, ni mfano, una mamlaka ya kimungu. Nanisikia, naeleweka eh?
Naeleweka? Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Kila muumini aliyemwamini Yesu Kristo amepewa mamlaka ya kutumia jina la Yesu dhidi ya nguvu zote. Yaani sio nguvu fulani, dhidi ya nguvu zote. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wenye mamlaka hawasitisiti. Ukiona una sita sita ni tafsiri ya kwamba yamkini umempokea Kristo lakini haujajua nafasi yako. Kama una mamlaka, watu wenye mamlaka hawasitisiti. Tunamsoma Daudi, Samueli wa kwanza 17 kuanzia 45 pale unamsoma mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alipojua mamlaka ya jina alipojua mamlaka ya jina alilolibeba, akakataa mavazi ya vita, akakataa mikuki, akakataa mavifaru na vitu vyote vya vita, akabaki na jina lenye mamlaka peke yake, akijua ya kwamba kwa jina la Mungu wa majeshi na mwangusha Goliati. Watu waliojua nafasi zao, waliojua mamlaka walioyabeba, sio watu wa kawaida. Daudi alipotambua nafasi yake, alipojua nguvu ya jina la Yesu, hakubaki kawaida. Na wewe nakwambia usiku wa leo kwamba ukitambua nafasi yako, ukijua mamlaka uliyobeba kupitia jina la Yesu, hautobaki kawaida. You will never be the same. Kuanzia usiku wa leo, ukinyenyekea hapa katika masaa matatu ya kuomba, hakika yake hautobaki ulivyo, hautobaki ulivyo. Lazima utahama viwango kai. Sikia nikwambie, Daudi walimvika mavazi ya vita. Akaona kwa ufupi niliyokuwa nayo ni mazito, hakika siyawezi, akayavua. Walipomgea mamikuki na mavifaa ya vita, akasema mimi mbona sijui kuyatumia haya, yanipotezea muda tu. Alafu maandiko nasema akashika kombeo tu, alafu silaha aliyokuwa nayo ni mamlaka ya jina la Bwana wa majeshi. Mfilisti alikwenda na amejiandaa, yamkini alirusha mishale mingi, lakini mwanaume Daudi akasema, umenijia kwa fumo, umenijia kwa mishale, umenijia kwa mikuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa nini? Alijua mamlaka aliyoyabeba kupitia jina la Bwana wa majeshi. Haujui ndugu yangu, ukijua mamlaka uliyoyabeba hautobaki kawaida, hautoonewa na mapepo, hautoonewa na waganga, hautoonewa na wachawi, hautoonewa na magonjwa, hautoonewa na hali ngumu ulizokuwa nazo, maana umejua nafasi yako, umejua jina ulilobeba. Halo. Subiri nikwambie usiku wa leo, kabla hatujaingia kwenye maombi session ya kwanza, na nikwambie tu wewe ambaye uko mahali hapa, Bwana amekukumbuka. Yaani usitoke mpaka umemaliza, usitoke until umetoka na muujiza wako usiku wa leo. Kutoka kabla ya maombi kuisha ni kutoka kabla ya muujiza wako. Usikubali muujiza uache nyuma, lazima uende nao. Subiri nikwambie, watu wenye mamlaka ni watu wenye sifa hizi. Sifa ya kwanza, watu wenye mamlaka wana uwezo wa kuamuru. Halo, Yesu Kristo alipokilimiwa jina, alipokuwa na jina kuu, alipobeba jina kuu, alikuwa na mamlaka. Aliweza kusema kitu kikatokea. Watu wenye mamlaka ni watu ambao wana uwezo wa kuamuru chochote kikatokea. Yaani wewe ambaye uko hapa umemwamini Kristo, kwa jina la Kristo unaweza kuambia kuanzia leo, mti anza kuzaa matunda, na mti ukaanza kuzaa matunda. Haujaamua, hautaki, haujajua nafasi yako dada, Haujajua nafasi yako kaka. Ukianza kujua nafasi yako, ukianza kujua mamlaka uliopewa kupitia jina la Yesu, unaweza kuambia mlima ang'oka, unaweza kuiambia kansa potea, unaweza kuambia ukimwi kaa pembeni, unaweza kuambia utasa kaa pembeni, unaweza kuambia hali.